Umezungumza kitu kizuri sana katika kuongea kwako ukisema kwamba vijana si lazima waingie kuajiriwa, lakini wanaweza wakapata nafasi ya kuweza kutengeneza ujuzi na ushindani kupitia fursa zinazo wakabili ama zinazowazunguka wangali wako vyuoni ama katika jamii zao. Utayari wa vijana wa kuweza kuwa na mbio za haraka haraka za kuweza kuunlock hizo challenge unaziona?
Naweza nikasema half half, yaani kwamba kwa asilimia 50 ninaziona, kwa asilimia 50 sizioni. Kwa hii asilimia 50 inategemeana mazingira ya yule kijana aliyekuzwa, watu waliozunguka nao na utayari wake ambao amekuwa nao. Kwa tunaona kuna vijana wengi wana efforts nyingi mitaani, unaona wanakuja na fursa tofauti tofauti au vitu tofauti tofauti ambavyo wame videsign, wameviexecute, labda unaweza kukuta wanapata changamoto ya kuendelea ku scale up ili kile kitu kiweze kuendelea. Kwa hiyo tunawaona hao, lakini wapo wengine ambao wapo kwenye like a nowhere place yani kama wamepotea, hawaelewi, akimaliza chuo hajui afanye nini, aende wapi, yani ni kama ametupwa polini and then hajui njia atafute vipi. Lakini kuna hawa ambao wametolewa, wametupwa polini, alafu immediate haraka ametafuta fyekeo, ametafuta panga, anaanza kufyeka na kwenda. Kwa hiyo kuna vijana wengi tunaweza kuona kwa kweli, kwa siwezi nikasema kwamba hawajitambui kabisa au hawapo kabisa. Wapo ambao wanaziona fursa, wanazikimbilia na wanazitekeleza vizuri na wanafanikiwa vizuri.